Niko na nyota wa Premier Academy Kelvin ambaye amenyakua tuzo ya Best Rookie of the Season. Bwana Kelvin, licha ya timu yako kuondoka katika hatua ya mzunguko, lakini haijakuzuia kunyakua tuzo ambayo katika kiwango ambacho ulikuonyesha katika msimu huu.
Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye amenisaidia mimi tangu nilivyoanza kucheza mpaka siku hii ya leo nimeweza kupewa tuzo hii, kwa sababu wapo wengi ambao walianza kucheza hizi mechi kabla ya mimi. Nimeanza kucheza game, nimecheza game yani sio zote, ila nimecheza baadhi ya game. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndo amenisaidia, ijapokuwa tumeondolewa kwenye kuingia playoff, lakini kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu mimi nimeweza kuwania kama mchezaji bora mdogo. Kwa hiyo hayo sio akili zangu wala sio nguvu zangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio amenisaidia. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana wote waliokuwa wakitupa support.
Pengine timu yako imesalia katika Division 1 League, pengine timu yote ambayo imeshaanza kuzungumza na wewe, pengine inakuhitaji, inahitaji huduma yako.
Huduma wapo wanaohitaji huduma. Huduma yangu kwa uwezo na kiwango nilichokionyesha wapo, lakini siwezi kuwataja, ila wapo. Kwa hiyo namna ya kunihitaji au namna ya kunipata, kuna uongozi, kuna kanuni zinazotakiwa zifuate ili kumpata mchezaji. Kwa hiyo zipo timu.
Kuna bahasha na hii tuzo imekuja na bahasha ama tuzo peke yake?
Imekuja tu pamoja na certificate.
Certificate.
Yes sir.
Hii inakwenda kuchangia nini katika tasnia yako ama tuseme katika career yako ya basketball?
Kwanza inaonyesha kwamba nimepiga hatua. Unajua siku zote tuzo inatumika kama recognition, kwamba kumfanya mchezaji atambue sehemu gani alipo. Kwa hiyo kila nitakapokuwa nikiangalia hii tuzo kidogo itakuwa inanipa morali hata nitakapokuwa nimechoka au kukata tamaa, lakini nikiangalia hii tuzo ambayo nimeipata kwa namna ambayo sikuitegemea, basi itakuwa ikinipa morali. Kwa hiyo tuzo hii itakuwa ni kama chachu au itakuwa ni kama morali kwangu kufanya mazoezi kwa bidii kila muda na kila wakati ninapopata nafasi.
Una dedicate kwa nani tuzo?
Hii tuzo inaenda moja kwa moja kwa wazazi wangu. Kwa hiyo na ni tuzo yangu kubwa ya kwanza, kwa hiyo direct inaenda kwa wazazi wangu.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Asante sana.